Mswada wa kumng'atua Sonko mamlakani utaendelea katika bunge la kaunti ya Nairobi. Hii ni baada ya wawakilishi wadi kupokea na kujadili barua inayodhihirisha kuwa baadhi ya majukumu muhimu yamerudishwa serikali kuu. Hata hivyo, utata na hisia mseto zinagubika namna ambavyo Gavana Sonko alikubali kuipa serikali kuu usimamizi wa jiji.
Katika ukumbi wa City Hall, wingu la mabadiliko limetanda. Wawakilishi wadi wanashinikiza uamuzi wa kumng'atua Sonko mamlakani, mswada utakaoamuliwa Jumanne wiki ijayo.
The president has helped us so much as an assembly to expose that this man, as he stands there, is a shell by himself. Therefore, for us as a county assembly, is to exercise now Article 181 of the Constitution, which gives us powers to impeach, to recommend the Senate to impeach.
Hatua ya Sonko kuikabidhi majukumu muhimu serikali kuu kama vile afya na usafiri imemchongea.
Wanaangalia sasa wewe katika ofisi ile ulikuwa unafanya vipi kazi yako. So hiyo ndio sasa tofauti ya hii. Ni wenyewe wataendelea na motion yao. Hiyo ni process ingine tofauti sana na hii process.
Mabadiliko hayo yanaashiria kuwa baadhi ya majukumu yataondolewa kutoka bunge la kaunti ya Nairobi na kusalia katika bunge la kitaifa.
Sisi tulikuwa tumeanza mchakato wetu wa kumuondoa mamlakani, hatukuwa tunajua kama bado atasarenda majukumu ya Nairobi, na hiyo ni kuonyesha, kutupatia impetus ya kuonyesha sisi tunaendelea na mchakato wetu wa kumng'atua kwa sababu ameshindwa. Ameonyesha wa Nairobi, watu wa Nairobi ya kwamba ameshindwa na kazi.
Tuko na wasomi Nairobi, watu wako na ujuzi mingi sana wa kuendesha kaunti ya Nairobi na ikuwe mahali inatakana ifike.
Mamlaka ambayo Bwana Sonko alipeana kwa national government, kama itakuwa na masuala yetu pia, tuliulizwa pia maoni yetu kama wanabodaboda kwamba itakuwa hii transport ikipelekwa kwa national government itawasaidia mwanabodaboda kivipi?
Lakini je, mabadiliko hayo ni halali kikatiba?
Hatujakuwa na gazettement, hawaja notify watu wengi katika nchi, ama hakujakuwa na ile mikutano ya kuweza kuhamasisha umma ya kwamba jambo kama hili linafanyika na the consequences ya jambo kama hili ni fulani na fulani.
Mvutano katika kaunti ya Nairobi umeshuhudiwa kuanzia mwaka wa 2018 baada ya naibu gavana Polycarp Igathe kujiondoa mamlakani, na aliyejitangaza kuwa mwokozi wa wanyonge Nairobi amesalia kuotwa na vyanda mtaani. Elphas Lagat, Runinga Citizen, Nairobi.